Okay, amani ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe pamoja nawe mtazamaji wa Star TV. Ni matumaini yangu kwamba umeamka salama kabisa, na ikiwa tupo mwishoni mwa mwezi huu wa saba, ni Jumapili nyingine tena yenye baraka na amani na furaha tele. Hivyo basi karibu kwenye kipindi kizuri kabisa cha Amka Tumsifu Mungu. Maana mimi na wewe tumepewa pumzi na uhai huu ili tuweze kumsifu huyu Bwana wa majeshi ambaye anatupa uzima kila siku na anatujalia neema za kila siku kwa wingi. Langu jina ni Jacqueline Venant, na tupo kwenye kipindi hiki tunaamini kwamba umekuwa mfuatilizi mzuri wa masomo ambayo yanakuwa yanaendelea kutoka kwa Dr. Gunewe, na siku ya leo tupo katika somo la 36. Hivyo basi nimkaribishe aweze kujitambulisha alafu tuweze kuendelea. Karibu.
Asante. Amani iwe pamoja na kila raia wa ufalme na wote ambao wanatufuatilia katika Star TV katika mfululizo wa masomo haya kuanzia sehemu ya kwanza mpaka leo 36, na tunashughulika na kufafanua utofauti kati ya dini na ufalme wa Yahweh Elohim au ufalme wa mbinguni, na tumekuwa katika kuanzia sehemu ya kwanza mpaka leo 36, na kama kawaida basi niko pamoja na mtawala Malkia Jacqueline. Tunaendeleza kuweza kukupa basi angalau maarifa makubwa sana kwa ajili ya weze kukusaidia kwa ajili ya kuweza kukupeleka mahali ambapo umekusudiwa kuenda. Na leo ni sehemu ya 36.
Ya 36.
Na katika sehemu hii ya 36 pia ningependa tu nitawapa mwongozo kwa hapa Star TV itakuwa ni mwisho leo.
Yeah. Ndio.
Itakuwa mwisho leo. Baada ya mwisho wa kipindi nitakupa mwongozo kwamba tutaendeleza tena kipindi hiki. Sehemu ya 37 tutakiendeleza kwenye Kingdom Television ambayo itakuwa kwenye YouTube channel.
Okay.
Tutawapa mwongozo wa namna vile ambavyo watu watatufuatilia kule ili waendelee kupata maarifa zaidi ya kuweza kujifunza elimu hii ya ufalme.
Ndio. Sawa.
Na nafikiri tumekuwa na mtiririko wa kuweza kujifunza ratiba ya matukio nyakati za mwisho, na mwisho kabisa tuliishia na ile mbingu mpya na dunia mpya.
Mpya.
Kwa hiyo sasa tunaendeleza katika leo 36. Nataka angalau tuweze katika agana katika Star TV hapa. Ningependa nitoe concept fulani ambazo zingeweza kuwasaidia watu kuhusiana na elimu ya ufalme.
Ndio.
Na kuna kitu ambacho Jacqueline, watu wengi hawaelewi kuhusu elimu ya ufalme. Ni kwamba kitu pekee kinachoweza kuweza kutafsiri maisha duniani ni ufalme, ni kingdom.
Ndio.
Kingdom au elimu ya ufalme au ufalme ndio unaotafsiri kila kitu kwenye maisha yetu ya mwanadamu.
Ndio.
Kula kwetu, kuvaa kwetu, kuishi kwetu, kila kitu kunatafsiriwa na ufalme, na hakutafsiriwi na dini wala madhehebu, kunatafsiriwa na ufalme.
Kuongea kwetu. Ndio.
Ndio maana Bwana Yesu amesema kitu fulani katika Mathayo 13:52, anasema akawaambia, basi kila mwalimu wa sheria aliyefundishwa elimu ya ufalme wa mbinguni ni kama mmiliki wa nyumba anayetoa kutoka katika ghala yake mali mpya na mali ya zamani.
Ndio.
Unaweza kusikia kwamba kila mwalimu aliyeelimishwa elimu ya ufalme anakuwa ni kama mmiliki wa nyumba ambaye kwenye ghala yake inatoa vitu vipya na vya kale, mali mpya na mali ya kale, manake mali za kila aina zinatoka ndani mwake.
Ndio. Ndio.
Kwa hii ni kudhihirisha kwamba elimu ya ufalme ni elimu pekee ambayo ina uwezo wa kutafsiri vitu vingi kwenye maisha, na watu wakashangaa hiki kitu kimetoka wapi, na watu wakasema, wakaona kile cha zamani kimekuwa na maana, kinaleta maana zaidi, kwa sababu mpango wa serikali ya mbinguni ilikuwa ni kutengeneza ufalme.
Ndio.
Kwa hiyo kwa sababu ufalme ni serikali, ni aina ya serikali.
Ndio.
Sasa aina hii ya serikali ndio ina uwezo wa kutafsiri kila kitu cha kidunia hii, na ndio maana watu wengi wanateseka duniani kwa sababu wanataka labda dini, madhehebu ya watafsirie, lakini dini na madhehebu haiwezi kutafsiri maisha.
Okay. Okay.
Kinachoweza kutafsiri ni ufalme, kwa sababu mfalme wa mbinguni aliamua kuumba nchi ngapi?
Ndio.
Mbili.
Mbili.
Nchi mama tunaita makao makuu headquarters, na nchi mtoto ya dunia kwa ajili ya watoto wake, jamii ya damu watawale.
Ndio.
Sasa unaweza kuona hii ni serikali ya nini? Ya kifalme.
Ya kifalme.
Kwa hiyo serikali ya kifalme ndio inaweza kutoa tafsiri ya kila kitu, kuvaa kwetu, kula kwetu, maisha yetu. Kwa hiyo hii ni muhimu sana kule. Ndio maana Bwana Yesu akasema kila mtu mwalimu ambaye ameelimishwa elimu ya ufalme ni kama mtu mwenye nyumba ambaye anatoa vitu kwenye ghala yake vitu vipya na vitu vya nini? Vya kale. Hilo ni muhimu sana.
Ya kale.
Kwa mfano, watu wengi wanaweza wakajiuliza kwa nini mwakani tunaingia kwenye uchaguzi mkuu.
Ndio.
Watashangaa kuona Mheshimiwa Rais Mama Samia pamoja wabunge, Mawaziri wanakuja kwa ajili ya kunyenyekevu kuomba kura kwa watu.
Kuomba kula.
Sasa ili uweze kuona kujua tafsiri ya hilo jambo, maanake ni lazima ujue serikali ya kidemokrasia inavyofanya kazi na maisha ya dunia haya, ili uyaelewe lazima uende kwenye serikali ya nini?
Ndio. Kazi. Mm.
Ya kifalme, kwa sababu serikali ya kifalme ndio ilidesainiwa kuoperate katika dunia hii.
Mm. Mm.
Kwa mfano unapomwona rais, kuna viongozi wengine wanapiga magoti kabisa wanaomba kura. Sasa unajiuliza huyu kiongozi alikuwa na mamlaka, kwa nini analia na kuomba kura?
Kuna wengine hadi kabisa wanagalagala kwenye mchanga, wanaonyesha kama namna gani walivyokuwa na uchungu kwamba Watanzania ama watu katika eneo hilo waweze kuwaona na kuweza kuwahurumia wawapatie kura.
Wanagaragara. Sawa kabisa. Yes. Ehe. Sawa kabisa. Sasa ili uweze kupata tafsiri hiyo, maanake lazima urudi kwenye serikali ya nini?
Mm.
Ya kidemokrasia, democratic government ndio inaweza kidefine.
Ya kidemokrasia. Mm.
Na maanake ina define kwamba kumbe demokrasia ni serikali ya watu kwa ajili ya watu, unaona?
Mm.
It's the government of the people by the people for the people.
For the people.
Unaona? Kwa hii ni serikali ya watu, sio ya mtu.
Ndio.
Unaanza kuona jinsi serikali zinavyotafsiri nini maisha.
Mm. Ndio.
Sasa na katika ufalme hivyo hivyo, hii dunia ilidesainiwa kwa, yani kama ni serikali ya kifalme.
Mm. Mm.
Na Baba wa mbinguni Mfalme Yahweh Elohim alidesign kwamba mbingu na dunia zioperate katika serikali ya nini? Ya kifalme, inaitwa monarchical government.
Ya kifalme.
Kwa hiyo ndio maana kila kitu kisipotafsiriwa kwa context, kwa mtazamo wa ufalme, huwezi kupata maana.
Mm. Mm.
Na ndio maana watu wengi sana wanashindwa kupata maana, kujua hata hii wanaita Biblia.
Mm.
Hii ni katiba ya nchi, ni katiba ya serikali ya mbinguni iliyodesainiwa kwa ajili ya kufanya kazi duniani.
Ndiyo. Ndio.
Ni kitabu cha sheria, sio kitabu cha Wakristo wala cha dini fulani.
Mm. Mm.
Chenyewe ni katiba ya serikali ya mbinguni iliyodesainiwa kutumiwa na kila mwanadamu.
Ndio.
Uwe mchawi, uwe nani, unapaswa kutumia nini? Katiba.
Hata uwe mchawi unapaswa kutumia.
Yes, ili upate maisha, kwa sababu yenyewe ni kitabu cha sheria.
Mm.
Kwani unafikiri kwani wachawi Tanzania hawaongozwi na katiba ya nchi ya Tanzania?
Mm. Wanaongoza.
Wanaongozwa na katiba.
Ndio.
Na unaona, kwa hiyo na hii katiba ya ufalme inapaswa kutumiwa na kila mtu.
Mm. Mm. Mm.
Wewe haijalishi huko kwenye dini, yaani yenyewe ni kitabu cha sheria kikupe miongozo na taratibu ya kutembea ili uweze kupata maisha.
Mm.
Na ndio maana ukiingia kwenye kitabu hiki utaacha uchawi, ukitembea na kitabu hiki utaacha vurugu za kila aina, kwa sababu zenyewe ni is a book of law.
Ndio. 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 Yes.
Kwa hiyo any mother of law of the land is called constitution. Kitabu chote cha sheria ya nchi kinaitwa katiba. Kwa hiyo ndio maana ningependa tu kuwaambia kila watu wajue kwamba mpango wa serikali ya mbinguni duniani sio dini wala nini dhehebu, bali ni ufalme.
Mm. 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 Ndio.
Ufalme ni serikali.
Ndio.
Na kwa kuthibitishia hili, ndio maana vitu vingi sana ili uweze kuvielewa ni lazima urudi kwenye context ya elimu ya nini, ya ufalme, ndio utaweza kuelewa.
Mm.
Kwa mfano, nilishawahi kufafanua siku moja neno kama kanisa.
Ndio. Ndio.
Neno kanisa hili sio neno la kidini.
Mm.
Sasa watu wengi, kwa sababu Warumi walilipotosha, watu wengi walikuwa wamedanganyika, hawajui. Lakini neno kanisa limetumika kwenye Kigreek, lugha ya Kigreek imetumika neno ekklesia.
Ndio. Eklesia, Kigiriki hicho.
So, yes.
Mm.
Na ndio wao walitafsiri church kwa Kiingereza na kwenye Kiswahili wametafsiri kama kanisa.
Mm.
Sasa neno ekklesia ni neno liligunduliwa na Greek, lakini ni neno la kisiasa.
Mm. Mm.
Ni neno la kisiasa lilikuwa linatumika kwenye nchi za nini? Za kifalme.
Mm.
Na neno hili ilikuwa linaitwa ni ecclesiastical political system.
Ndio.
Manake ni mfumo wa kisiasa ulikuwa unatumika kwenye nchi za kifalme zamani, ambapo mfalme anapotaka kutawala eneo kubwa kwa wakati mmoja na bila kupata upinzani, alitakiwa atumie ecclesiastical political system.
Mm. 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 Ndio. System.
Yenyewe inafanyikaje? Yaani kunakuwa na mfalme mkubwa anakaa makao makuu, alafu anaamua kwenye yale maeneo makoloni yote ambayo yaliyo kwenye nchi nyingine yale, wanaamua kuteua wafalme wadogo wadogo.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa anapoteua wafalme wadogo wadogo, anakwenda anamweka hapa, na wale wanakuwa wanatawala kwa niaba yake, na jeshi la hapa linakwenda kule.
Mm. Mm.
Sasa yeye anakuwa mfalme mkuu, wale wanakuwa wafalme wadogo.
Ndio.
Sasa huyu mfalme mkuu, lile jopo la wafalme wadogo wadogo ndio inaitwa eklesia yake. Yaani jopo la wafalme waliochaguliwa au walioteuliwa ili kumwakilisha mfalme mkuu.
Ah. Mm. Mm.
Sasa Warumi wakaja kulipotosha ile neno, wakaja kutengeneza neno kanisa, ndio koja na majengo majengo haya ndio wanayasajili, lakini sio hivyo.
Mhm. Kwa hiyo eklesia yake kwamba chachi yake, kanisa lake.
Yenye sio church.
Yeah.
Church sasa unajua shida ya lugha, ukibadilisha jina umepoteza nini?
Maana.
Maana.
Mm.
Yaani jina lina essence, limebeba mzigo wa utimilifu wa kitu.
Okay.
Na ndio maana shetani alichofanya kwenye hii Biblia katiba, walichofanya Warumi walitumiwa sana kubadilisha maana ya maneno.
Mm.
Kwa hiyo ndio maana ikibadilika tu Ujue kabisa kwamba neno lile watu hawataweza kule.
Oh. Mm.
Ndio maana hata neno ndoa, msingi wa ndoa, mahusiano, kwa nini ndoa inakuwa ngumu na watu wanashindwa?
Mm.
Kwa sababu maana yake context iliyotumika tangia mwanzo ni tofauti na sasa hivi.
Mm. Ndiyo.
Kwa yenyewe sio church, haitwi church, haitwi kanisa.
Mm.
Inabaki hivyo hivyo eklesia, kwa maana ni ecclesiastical political system, ni jopo.
Eklesia.
Eklesia maana yake ni chosen senate of kings who represent the great king. Ni jopo la wafalme wanaomwakilisha mfalme mkuu.
Oh.
Sasa watu wakaanza kuanzisha haya makanisa tofauti na Warumi, ambao Warumi ndio walibadilisha hii concept.
Mm. Mm.
Ndio maana unaona zamani Kaisari alikuwa yuko Rome, Italy, yule Warumi kipindi kile alikuwa yuko Roma, Italia, alafu huku sasa kulikuwa kuna Maherodi, wafalme wadogo wadogo, ndio walikuwa wanamwakilisha mfalme mkuu.
Mm. Mm. Ndiyo. Yes. Mm. Mm.
Sasa huyu Kaisari alikuwa anaita hawa ni eklesia yake.
Oh.
Na ndio maana Bwana Yesu naye akasema na mimi nitajenga eklesia yangu, yani na mimi nitakuwa na jopo langu la wafalme wanaoniwakilisha.
Mm. Eklesia yangu. Ah,
Lakini utofauti wa eklesia yangu na hao itakuwa kwamba hawa wanakufa, manake ni kwamba watazikwa, milango ya kaburi itawashinda, maanake hawatakuwa na uwezo wa kufufuka kuendeleza tena kutawala.
ndi. Mm. Ndiyo. Mm.
Lakini eklesia yangu mimi milango ya kaburi haitaweza kuwashinda.
Mm. Ah, hutaweza kufa kwanza.
Yani watu wakilala wakifa tutawafufua, tutaendeleza tena mambo ya kiutawala.
Eh. Eh.
Unaweza kuona concept hiyo sasa.
Ah. Mm.
Sasa ukija kwenye dini huku watu wameivuruga vuruga mpaka ina watu hawaelewi.
Ndiyo.
Kwa hiyo ili uweze kuelewa elimu ya ili uweze kuelewa katiba ya ufalme na uweze kuelewa Biblia hii ambayo ni katiba pamoja na maisha, mpaka urudi kwenye concept ya nini ya ufalme.
Eh. Mm. Mm. Ndiyo.
Na hiyo ndio itaweza kuweza kuwafanya watu waweze kuweza kuelewa vitu vingi sana.
Mm.
Sasa kwa mfano labda nikupe kitu kimoja. Kuna baba yetu alivyo mwaminifu. Ukisoma ile Kutoka 25 17 22, inasema waliambiwa pale, kina Musa aliambiwa, anasema nawe tengeneza kiti cha huruma, a seat of mercy, cha dhahabu safi, urefu wake utakuwa futi 3.75 na upana wake ni futi 2.25.
Mm. Mm. Yes. Mm.
Nawe fanya makerubi mawili ya dhahabu, uyafanye kwa kuyeyusha katika hiyo miisho ya kiti cha huruma huku na huku.
Mm.
Weka kerubi moja mwisho moja na kerubi la pili mwisho wa pili. Utatengeneza hayo makerubi kwa malighafi moja na kiti cha huruma, mwisho huku na huku, mwisho huku. Na huyo kerubi na samani, na hayo makerubi yatainua mabawa yao juu na kukifunika kiti cha huruma kwa mabawa yao, na nyuso zao zitaelekeana kerubi huyu na huyu. Nyuso za hayo makerubi zitaelekea kiti cha huruma. Weka kiti cha huruma juu ya hilo sanduku, kisha weke hayo mabango ya mawe yenye sheria za Yawe litakayokupa ndani ya sanduku. Nami nitaonana nawe hapo na kuzungumza nawe pale nilipo juu ya kiti cha huruma, katikati ya hayo makerubi mawili yaliyo juu ya sanduku la sheria za Yawe, katika mambo yote nitakayokuagiza kwa ajili ya wana wa Israeli. Unaweza kuona sasa mtu akisoma hapa anakuwa hawezi kuelewa, lakini sisi tunayeuelewa ufalme, mtu ambaye ametokea kwenye nchi za kifalme anaelewa ufalme, anaelewa hapa concept ni nini.
Mm. Mm. Ndiyo.
Unaweza kuona sasa, kwa sababu sasa unaona hapa Musa anaambiwa atengeneze kiti cha huruma, a mess of seat.
Mm. Ndiyo. Ndiyo.
Kwenye Biblia, chama cha Biblia wametafsiri kama kiti cha rehema, lakini huruma ndio neno zuri zaidi.
Mm. Kiti cha rehema.
A seat of mercy, yani ni kiti cha huruma.
Mm. Mm. Ndiyo.
Sasa kwa nini kuwepo atengeneze kiti cha huruma, na hicho kiti cha huruma kimewekwa dhahabu tupu, yani slabu yake ni ya dhahabu tupu, alafu juu kuna makerubi wawili wenyewe wako mkabara hivyo wanakabiliana, alafu mabawa yao waliambiwa wafunike kile kiti namna hii, alafu waangalie kwenye kile kiti, ila wenyewe wanafesiana, ila wanaangalia.
Mm. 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 Mm.
Sasa kwa mtu wa dini akisoma hapa hawezi kuelewa, lakini sisi watoto raia wa ufalme tunaotokea mbinguni tunaelewa concept hii, kwa sababu hii concept ni concept katika nchi za nini?
Eh. Eh. Ehe.
Za kifalme.
Mm.
Ngoja sasa niwape uhondo.
Lakini hapo kwanza umesema kwamba kiti cha huruma.
Yes, a seat of mercy.
Ya, nataka nijue sasa tofauti kati ya huruma na neema. Cha rehema.
Rehema. Unajua Kiswahili wamechukua chukua maneno maneno, na walipokuwa wanatafsiri Biblia ya Kiswahili waliingiza maneno maneno mengi mengi, lakini mengine yanamfanya mtu asielewe nini maana.
Mm. Ndiyo. Mm. Okay. Mm.
Lakini neno mercy maanake ni huruma.
Huruma. Lakini pia na rehema, kuonea rehema.
Yes.
Neno zuri zaidi sana ni huruma. Yes, huruma, a seat of mercy.
Ndiyo. Yes.
Yes, tutumie kwanza hilo. Yeah. Sasa kwa nini kuwepo kwa hichi kiti? Kwa ili uweze kuelewa hii concept ya hiki kiti cha huruma mpaka urudi kwenye context ya nchi za nini? Za kifalme, ndio utaweza kuelewa.
Ndiyo.
Na ndio maana mtu wa dini yoyote duniani, mtu wa dini wala madhehebu yoyote hawezi kuelezea hiki kitu.
Aha, sawa.
Ni mtu ambaye amejifunza concept za nchi za kifalme ndio anaweza kuelezea hiki kitu. Kwa mfano, labda nikupe tu mfano mmoja hapa, ngoja nikutolea hapa, utaweza kupata concept hii.
Ndiyo. Ndiyo.
Kuna ufalme fulani kama waliosoma historia wanafahamu King, Empire Ashanti, Ashanti Empire.
Ndiyo.
Asante wanaita Asante au Ashanti.
Kuna asante, kuna ashante.
Yote ni moja. Asante, yes, Asante Empire au Ashanti ni kitu nini kimoja.
Ilitoholewa. Yeah.
Ni ufalme ule.
Ndiyo.
Ufalme wa Ashanti ulikuwa nao walishawahi kutengeneza kiti inaitwa Golden Stool.
Ndiyo. Yes.
Nafikiri waliojifunza history wanaifahamu. Wao nao walishatengeneza kiti kama hiki kinaitwa Golden Stool, kiti cha dhahabu au stool ya dhahabu, ni golden seat.
Ndiyo.
Hasa hiki kiti kwa wale wenzetu wafalme wa Ashanti, kulingana na yule kuhani mkuu wa kipindi kile ambao walianzisha huo ufalme wa Ashanti, alikuwa anaitwa Akomfo Anokye. Nakumbuka maana mimi nimekuwa mwalimu wa historia.
Wa historia.
Yes, Akomfo Anokye ni yeye ndio alikuwa, kulingana na yeye alisema kwamba kile kiti kilishuka kutoka juu ndio kikaenda moja kwa moja kwa Osei Tutu ambaye alikuwa ndio mfalme wa kwanza au mtawala chifu wa kwanza wa Ashanti.
Ndiyo.
Na kile kiti kilikuwa kama ni alama au ni symbol ya mamlaka, lakini pia na alama ya umoja. Yaani waliamini roho zote au nafsi zote za watu wote wa Ashanti zilikuwa zimefungwa pale kuonyesha kwamba wao ni nini? Ni wamoja, wanakuwa na one spirit.
Ni wamoja.
Unaweza kuona.
Ndiyo.
Kwa hiyo wao walitengeneza kile kiti kwa ajili ya ni kiti cha kisheria kwa ajili ya kuwatengenezea mfumo wa namna ya kuwaunganisha kama ufalme. Kwa hiyo unaweza kuona kwenye nchi ya kifalme kama hii, empire kama inao walitengeneza hii golden stool. Nacho hiko kimetengenezwa kwa dhahabu tu.
Ndiyo.
Sasa na yeye Musa, sasa hii golden stool ya hawa Washanti ilitokea miaka ya katikati hapa, lakini hii Musa aliambiwa miaka nini mingi iliyopita kwamba atengeneze.
Ndiyo. Mingi iliyopita.
Kulikuwa kuna covenant box, sanduku lile la agano, na lile sanduku la agano juu yake sasa ndo angeweka iko kiti cha huruma, a seat of mercy.
Yes.
Na katika iko seat of mercy ama angeweka makerubi wawili au makerubi wanafesiana hivi, lakini wanaangalia kwenye kile kiti, alafu mabawa yao yamefunika.
Ndiyo.
Sasa hiki kiti, concept ya hiki kiti ni nini? Nini maana ya hiki kiti?
Ndiyo.
Kwenye nchi za kifalme, hasa kwenye ufalme wa baba yetu, ukiangalia hapa kwamba wao msingi mkubwa sana wa nani wa ufalme huu, ukiangalia umejengwa katika haki sana.
Ndiyo.
Haki manake ni nini? Ukisoma Zaburi ya 89:14, natumia toleo la ufalme, toleo la chama cha Biblia kidogo wamepotosha.
Yes.
Ukisoma hapa anasema haki, wamesema neno haki ambayo imetumika neno righteousness, na haki ambayo imetumika tena ni justice. Anasema ndio msingi wa kiti chako cha kifalme. Unaweza kuona wametumia neno just kwenye Kiingereza.
Ndiyo.
New American Standard Bible wanasema hivi, righteousness and justice are the foundation of your throne.
Yeah.
Manake righteousness and justice ndio msingi wa kiti chake cha kifalme. Manake yes, righteousness ni kitu gani?
Ah.
Righteousness ni pale raia wa ufalme wanapotembea na sheria za nchi. Justice ni pale serikali ya kifalme, mfalme anapotoa tuseme mwitikio baada ya raia kutembea na sheria za nini? Za nchi. Yaani umetekeleza sheria afu serikali inapaswa kufanya vitu baada ya kutekeleza nini?
Za nchi.
Sheria.
Ndiyo.
Kwa ina maana ili kiti cha kifalme cha baba yetu wa mbinguni msingi wake ni justice, ni maana ni haki, maana ni lazima utembee na nini?
Ndiyo.
Na sheria za nchi. Usipotembea na sheria za nchi maana hutapata chochote kwenye ufalme.
Ndiyo.
Maana ukitembea na sheria za nchi, let's say ukalipa kodi, ukatoa sehemu ya 10, ukaamua kumhurumia mtu, ukaamua kumsamehe jirani, maanake na serikali nayo itakuriwadi sawa sawa na ile sheria inavyotaka. Kwa mfano sheria moja inasema hivi, Hana Waheshimu baba yako na mama yako.
Mm.
Unaona, ili upate miaka mingi.
Miaka mingi na heri duniani.
Unapofanya ile government nayo serikali inakuriwadi ile miaka nini mingi na baraka pia.
Mm. Mm. Ndiyo. Miaka mingi. Ndiyo. Mm.
Unaweza kuona kitu kama hiko. Kwa hiyo unaona msingi wa kiti cha kifalme cha serikali ya mbinguni ni haki ya justice, maanake unatembea na sheria alafu na mimi nakuriwadi.
Ndiyo. Ndiyo.
Maanake kama utembee na sheria hutapata chochote. Na ndio maana madhehebu mengi hususan madhehebu utakuta ya kiroho yale, watu wengi wanalia makanisani wanaomba, lakini hawapati nini?
Ndiyo kabisa. Mm.
Hawapati vitu.
Pati majibu yao.
Hawapati majibu, kwa sababu wao wanafikiri kulia ndio msingi wa kiti.
Mm.
Kumbe sio. Msingi wa kiti cha kifalme ni kutembea na sheria za nchi. Je, wewe umetembea, are you in line with the kingdom laws?
Mm.
Unapotembea na sheria za nchi, alafu nchi nayo inakuriwadi na ndio unapata matokeo.
Mm.
Na ndio maana dunia hii watu wote wanatembea na kanuni ndio wanapata matokeo.
Ah, okay.
Wale wanaolialia wanakuwa maskini.
Kwa unakuta muda mwingine mtu analia lakini hatembei na kanuni.
Hajui kanuni, hatembei, na ndio kinachofanya mpaka watu wengi sana wanakwama.
Oh. Mm.
Na ndio maana utakuta mtu anamlaumu, analaumu, anasema mbona hao wapagani wanafanikiwa?
Yes.
Wale wanatembea na nini? Na principles.
Na kanuni.
Akitoka hapa ataenda BRELA pale, atasajili, ataenda kulipa kodi, atafungua kampuni, ataanza kufanya kazi kwa bidii, lazima apate reward.
Eh, eh. Mm. Mm. Yes.
Sasa wewe unashinda kanisani, uniambie utapata reward gani?
Mm.
Kwanza ufanyi kazi.
Mm.
Na kufanya kazi duniani ni mojawapo ya kingdom law, ni natural law, ni sheria.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unaweza kuona kiti cha kifalme kinavyo msingi wake ni sheria.
Ndiyo.
Yaani unatembea na sheria ndio serikali inakupa nini? Inakupa marupurupu. Na amesema pia katika Zaburi ya 97:2, mawingu na giza nene vinazunguka, haki ambayo ni righteousness na haki ambayo ni justice ndio msingi wa kiti chake cha kifalme.
Ndiyo. Mm. Ndiyo. Mm.
Baba yetu wa mbinguni, msingi wa kiti chake cha kifalme ni haki mbili, righteousness na justice.
Ndiyo. Mm.
Sasa iko hivi, kwa nini baba aliamua kutengeneza hiki kiti cha huruma, a seat of mercy?
Mm. Yes.
Hiki kiti kilitengenezwa maalum kwa ajili ya kuwahurumia, yani ni kiti maalum kwa ajili ya, kwa sababu wakikaa kwenye kiti chao kile cha kifalme, msingi wake ni nini?
Mm. Mm.
Justice na nini? Na righteousness.
Na righteousness.
Maanake yani yeye atakuliwadi, atakupa, atakujibu sawa sawa na unavyotembea na nini? Na sheria.
Na sheria zake.
Maanake ukikosea, labda kwa mfano, labda ukikosea, ukifanya kosa, maanake anastahili akuwajibisha. Kama kufa unastahili nini? Kufa, kwa sababu ndio haki yenyewe.
Kufa. Mm.
Sasa baba akaona kabisa kwamba yeye ana watoto aliowazaa na wako duniani.
Mm. Ndiyo.
Kwa hiyo akisema, akikaa kwenye kiti na akasimamia haki bila, akisimamia haki 100% bila kuwa na mfumo mwingine wa kumsaidia mtoto wake, maanake mtoto wake angeweza kupotea maisha yake yote.
Mm. Mm.
Wewe fikiria kwa mfano Adamu alivyopoteza ufalme.
Mm.
Maanake alipopoteza ufalme kwa kufanya kosa la treason, ameshirikiana na adui kufanya uhaini, wakapoteza ili koroni, koroni likapinduliwa na shetani.
Mm. Mm. Ndiyo. Mm. Ndiyo.
Maanake ni kwamba Adamu angekuwa alitakiwa kupotea nini milele.
Milele.
Sasa niambie, babake ilibidi aingilie kati. Sasa kitu gani kilichompa nafasi baba kuingilia kati?
Mm.
Mwanzo kabisa alipoumba mbingu aliamua kutengeneza hiki kiti.
Mhm.
Lengo la hiki kiti, wafalme wengi wanatengeneza hivi vitu kwa ajili viwape special case ili wadili na jambo ambalo wanataka waingilie kati, ili wape nafasi ya kuingilia kati jambo ambalo wanataka lisiharibike.
Mm. Mm. Ndiyo.
Ndio maana wanatengeneza hivi viti.
Yeah.
Sasa baba aliamua mapema kutengeneza a seat of mercy. Hiki kiti sio kwamba alitengeneza Musa, kipo kule makao makuu mbinguni.
Mm. Ndiyo.
Yaani inapotokea kuna jambo wanataka waokoe jahazi, hawataki kulipoteza, maanake lazima watoke kwenye kiti mama kile ambacho kinasimamia haki, wanaingia kwenye kiti cha huruma.
Mm. Ndiyo.
Sasa wanajadili jambo kwa mfumo wa nini? Wa huruma.
Aha. Ndiyo.
Yaani watatengeneza haki, yani haki lakini kwa kuhurumia. Kwa mfano
Mm.
Adamu alipopoteza ufalme, maanake ilimlazimu Adamu kupotea milele, wanadamu wote.
Mm. Ndiyo.
Maanake ilibidi watoke kwenye kiti hiki, wanaenda kwenye seat of mercy.
Ehe. Kwenye kile kiti cha huruma.
Yes, wanakaa wanajadili pale, jamani, sasa mtoto wetu amepotea.
Ehe. Amepotea lakini sasa hii isiwe sababu ya watu wote kupotea.
Kwa hiyo sasa kwa hiyo inatakiwa sasa tufanye mchakato wa kuweza kumrejesha kisheria, na kile kiti kinawapa uhalali kisheria wa kudili na mambo ya watoto wao, na walikitengeneza maalum kwa ajili ya watoto tu.
Mm. Mm. Yes. Mm.
Unaanza, naomba tafadhali leo ufalme muelewe hiki kitu, watu wa dini na madhehebu muelewe, mjifunze elimu ya ufalme tafadhali.
Ndiyo. Ehe.
Hiki kiti kilitengenezwa kwa ajili ya kumhurumia mtoto.
Ndiyo.
Yaani inapotokea issue mtoto amekosea kisheria, wakikaa kwenye kile kiti chao kikubwa kile, mtoto aponi wala mtu aponi, maanake lazima haki.
Mm. Mm. Mm.
Kwa nini? Kwa haki.
Kwa haki.
Kwa wanachofanya wanahama, wanakaa kwenye kile kiti seat of mercy, kile kiti cha huruma.
Mm.
Sasa wanakaa pale, sasa wanajadili mchakato wa kuingilia kati nao wamsaidie. Sio wanamhurumia, ila wao watafanya mchakato wa kisheria, kwa sababu mfalme akikaa kwenye kiti Mtoto aliyekosea mfalme hatakiwi kuingilia kati, anatakiwa kupotea.
Mm. Ndiyo. Mm. Ndiyo. Ndiyo. Oh.
Sasa walitengeneza kile kiti mapema kabla kuwekwa msingi wa dunia, ili baadaye wapate favor ya kushughulika na haki za watoto kwa mfumo wa huruma.
Ndiyo. Mm.
Maana yake hawatakaa kuzungumzia hapa, watazungumza kwenye kile kiti cha nini? Cha huruma, a seat of mercy.
Cha huruma.
Kwa hiyo pale wanakaa sasa, jamani, mtoto wetu anapotea, amepotea, tunafanyaje?
Mm.
Bwana Yesu akasema basi itabidi mimi niende kwenda kurejesha ufalme, nitazaliwa ili nilipe gharama ya kosa la uhaini.
Mm. Mm.
Roho Mtakatifu pale anaandika pembeni hivi.
Mm.
Sasa itakuwaje, utakufaje? Anasema itabidi nife namna hii. Unaona? Kwa pale pale anakufa pale pale, alishakufa, anakufa pale, akishakufa Roho Mtakatifu anaandika atafufuka hivi.
Eh. Mm.
Ndio maana katiba ya ufalme inasema mwana kondoo aliyechinjwa kabla kuwekwa msingi wa nini?
Mm.
Wa ulimwengu.
Wa ulimwengu.
Sasa niambie, Bwana Yesu alichinjwa kipindi gani? Miaka 2000 iliyopita au kabla kuwekwa? Maana hii game tayari walishakaa kwenye kiti cha nini?
Cha huruma.
Cha huruma, wakaweka plani zao ili. Kwa hiyo ni vitu ambavyo sisi tunaletewa kwa ajili ya kwenye muda wa kibinadamu, lakini wao show walishaimaliza muda mrefu.
Oh. Eh.
Kwa hiyo ndio maana Musa aliambiwa atengeneze hiki kiti, na Musa alichofanya vyote vilikuwa ni mfano wa kile alichokiona kule mlimani.
Eh.
Alishushiwa mfumo wa kimbingu ulivyo kule mlimani, ndio akaona kila kitu. Kwa mfano angalia hapa.
Mm. Mm.
Ukiangalia hapa Musa angalia hapa katika ngoja Kutoka
Kutoka?
samani ni Waebrania 8:5.
Mm.
Tuanze kwanza na Kutoka 25:40, nasema nawe angalia vyote uvifanye sawasawa na muundo wake ambao ulioonyeshwa mlimani. Unaona, Musa aliambiwa ajenge ile temple, ile hekalu, mfumo, kwa sababu yeye hakujenga hekalu, lakini hekalu kuja kujengwa na kina Suleiman, lakini ile tent, ile hema ya kukutania ilikuwa ndio mfumo huo, kwamba aliambiwa atengeneze kila kitu, ile sanduku la agano, atengeneze kila kitu sawasawa na kile alichokiona wapi?
Mm. Ndiyo. Mm. Ndiyo.
Mlimani. Na ile ilikuwa ni kopi ya wapi?
Mlimani.
Ya mbinguni.
Ya mbinguni.
Ukisoma Waebrania 8:5 anasema wanahudumu katika patakatifu palipo mfano na kivuli cha ile iliyoko mbinguni.
Mm.
Hii ndiyo sababu Musa alionywa alipokaribia kujenga hema, akiambiwa hakikisha kuwa unafanya kila kitu sawa sawa na vile ulivyoonyeshwa kule mlimani. Unaweza kuona. Kwa hiyo watu wengi wanashindwa kuelewa kwa nini ile temple, ile hekalu ilikuwa inaitwa nyumba ya Yawe.
Mm.
Inaitwa nyumba ya Yawe kwa sababu nyumba ya Yawe, kwa sababu yeye ni mfalme.
Ndiyo.
Lile hekalu lake la kifalme la mbinguni aliwapa ramani yote Musa kujenga vile vile.
Mm. Ndiyo.
Kwa hiyo ndio maana lile hekalu lilijengwa kwa muundo wa temple la wapi? La mbinguni. Kwa alipojenga lile jengo, watu walitakiwa waende kwa mfano, lakini copyright ya kila kitu kilikuwa wapi?
Mm.
Kule mbinguni.
Kule mbinguni.
Na ndio maana hata kile kiti cha huruma kipo kule mbinguni, a seat of mercy.
Ndiyo. Yes.
Kile kiti ndio maana aliambiwa juu ya sanduku ya agano aweke kile kiti, na Musa akaambiwa maneno haya, katikati hayo makerubi na mimi ndio tutazungumza.
Mm. Mm.
Maanake ni kwamba mimi naruhusiwa kuzungumza kwenye hiki kiti cha nini?
Eh. Cha huruma.
Cha huruma.
Mm.
Maanake kulingana nikisema nizungumze kwenye kiti hiki, Musa utoboi.
Eh.
Maana hapa ni full haki.
Ah, kwa akasema Mungu akasema kama hapa nikiongea Musa mwenyewe hawezi kuna kuboa.
Umeona concept za nchi za kifalme? Huwezi kutoboa kwa sababu hapa ni full haki, una haki. Na ndio maana ukisoma hapa, angalia hapa ile Kutoka 22, 25, 22, anasema nami nitaonana nawe hapo na kuzungumza nawe pale nilipo juu ya kiti cha huruma.
Yeah. Mm.
Unaweza kuona?
Ndiyo.
Anasema katikati ya hayo makerubi mawili yaliyo juu ya masanduku la sheria ya Lawi. Unaweza kuona? Kwa hiyo Musa aliambiwa nitaongea nawe, Musa aliambiwa nitaongea nawe kwenye kile kiti cha nini? Cha huruma.
Cha huruma.
Kwa sababu ndio kiti pekee ambacho kisheria tumeweka tunapotaka kufanya jambo lolote la kumsaidia mtoto wetu kisheria, manake lazima tukae hapo.
Mm. Mm. Ndiyo.
Tukisema tukae tushughulike kwenye kiti kile mama cha ambacho kinahitaji righteousness and justice, wanadamu hawatatoboa. Kwa hiyo unaona hiki kiti ni kiti maalum, ni golden seat na kinaitwa a seat of mercy kwa ajili ya wafalme hawa watatu, Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, waliamua kutengeneza kwa ajili ya yani ni kitu kwa ajili ya mtoto wao.
Ah. Ndiyo. Seat. Seat of mercy. Mm. Mm.
Kwenye nchi mbalimbali kuna kuwaga na kuna Umoja wa Mataifa na kuna kuwaga na wanaita kula ya veto.
Ndiyo, kula ya veto. Mm.
Veto power. Ile ni mamlaka inayokuruhusu kukataa jambo hata kama wengi wamekubali.
Mm.
Na kwenye nchi za kifalme, na baba yetu hii ilikuwa kama ndio sehemu yake ya kula ya nini, ya veto.
Ah. Mm.
Na ndio maana walichofanya mwanzo, hiki kitu walikitengeneza tangu kuwekwa msingi wa ulimwengu.
Mm.
Na kiti hiki mpaka sasa hivi kipo.
Ndiyo.
Kiti hiki kimekaliwa na makerubi wawili, malaika wale wa makerubi, na kweli wamekaa hivyo wamekifunika.
Mm. Ndiyo. Mm.
Kwa nini walihusisha makerubi wakifunike? Makerubi wanawakilisha jopo lote la raia wote wa mbinguni, kuonyesha jamani, sisi ni wafalme, lakini tuna watoto ambao ni jamii ya Adamu, na mtoto wa mfalme lazima ahurumiwe, maana sisi ni watoto, tuna watoto wetu.
Mm. Ndiyo. Mm. Mm.
Sasa tukishindwa kuwasaidia watoto wetu itatupa shida.
Ndiyo.
Ndio maana wakasema sasa wakatengeneza kile kiti na wakawahusisha na viumbe wote wa mbinguni, wanawakilishwa na makerubi wawili, kuonyesha ndio wale makerubi wanaangalia wanakiangalia hivi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ndio maana hata malaika juu mbinguni wanajua kabisa kwamba wazee, hiki kiti kinashughulikia watoto wao.
Yeah.
Ndio maana nao wale makerubi wanakiangalia kile kiti.
Mm. Ndiyo.
Na ndio maana hata kipindi ambapo mtoto wa Yahweh Elohim akiasi, kerubi hawezi kumshughulikia kwa chochote, kwa sababu anajua kabisa kwamba bwana kuna kiti cha nini?
Mm. Mm.
Kuna kiti cha huruma kule kwa ajili ya watoto.
Cha huruma. Mm.
Na ndio maana wakahusisha wao makerubi wawili ndio wanakiangalia.
Ndiyo.
Hiki kiti hakijatengenezwa kama mfano tu, lakini kipo kabisa halisi kule makao makuu.
Wanakifunika. Mm. Mm.
Ni kiti cha pili kinachotumika kwa ajili ya kuweza kudili na mambo yote ya watoto wanapokuwa wamekosea, wanapohitaji huruma, lazima warudi kwenye kile kiti kisheria, kwa sababu jambo lolote wakikaza kwenye hiki kiti, maanake hapa ni full haki, maanake kama kupotea lazima upotee milele.
Ndiyo. Mm. Ndiyo.
Ndio anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, waliokuja kwa kusudi langu, anasema hivi, wakabadilisha mtazamo, sio tubu, wakabadilisha nini?
Kwa jina langu. Eh. Mm.
Mtazamo, wakaziacha njia zao. Anasema nitawasamehe, nitawahurumia.
Ndiyo.
Maanake hii ni concept ambayo wanarudi kwenye kiti cha nini sasa? Kwenye seat of mercy.
Mm.
Jambo lolote ambalo wanaitaka kulitekeleza kwa haki, lakini wawahurumie watu, lazima wakae kwenye nini?
Ndiyo. Mm. Mm.
Kwenye kile kiti cha huruma.
Kwenye kile kiti cha huruma.
Ndio wanakaa wenye nguvu watatu hao wanajadili, unajua sasa jamani, sisi tuli hiki hiki tufanye hiki hiki hiki.
Mm.
Kwa hiyo wanajadili, ndio wanashughulikia jambo kisheria.
Mm.
Sio kwamba watamhurumia yule mtu kwa sababu labda huruma tu ya kawaida ya kibinadamu, ila lazima lile jambo wataingilia kati ili mtu huyu aingizwe kwenye mchakato wa nini?
Mm.
Wa kisheria.
Wa kisheria.
Wanamsaidia huyu mtu wao. Ndio maana mtoto wao waliamua kuvaa mwili.
Mm.
Unaona, wao wenyewe wakaja kushughulika na mambo ya mtoto wao. Na kwa kukazia tu, ndio maana unaweza kusoma kwa mfano ile waraka kwanza Yohana 2:1 inasema hivi, watoto wangu wapendwa, na waandikeni haya ili msitende dhambi.
Mhm. Mm. Mm.
Lakini kama mtu akitenda dhambi, tunaye wakili kwa Baba yetu Kristo mwenye haki. Kwenye Biblia chama cha Biblia inasema tunaye mwombezi, lakini neno mwombezi sio neno la kisheria kwenye nchi, ila tunaye wakili.
Ndiyo.
Hata kwenye Kiingereza mtumia neno we have, anasema we have advocate.
Okay.
Advocate ni wakili, ni wa kisheria ambaye anayesimama kwa mambo ya kisheria.
Mm.
Sasa unaweza kuona kwa nini kule mbinguni tuwe na wakili, Bwana Yesu awe wakili kwa niaba yetu.
Mm. Mm.
Lakini pia ukiangalia Warumi 8:26 inasema vivyo hivyo Roho kwa kuugua, kwa kuungana nasi utusaidia katika udhaifu wetu, kwa sababu hatujui kupeleka petition, yani kuomba ipasavyo, lakini Roho mwenyewe utupelekea petition, utuombea kwa uchungu wa kuugua kusikoweza kutamka.
Mm. Utusaidie kwa kuugua kusikoweza kutamka.
Sasa wengi hawaelewi kuugua kusikoweza kutamka. Kwa nini Mfalme Roho Mtakatifu awe advocate anapeleka petition kule, na kwa nini Mfalme Yesu pia awe advocate?
Mm. Mm.
Watu wanafikiri, wanachukulia kile kiti cha kifalme ni kitu cha mchezo. Kile ni kiti cha haki.
Mm. Mm.
Yaani Jacqueline Malkia Jacqueline wakijadili jambo lako wanalijadili kwa 100% haki.
Yes.
Yaani kama huna haki wana cancel na unapata judgment.
Mm.
Ndio ilivyo.
Ndiyo.
Kwa ina maana kile kiti ni kiti cha kimahakama na mfalme anaamua mustakabali wa maisha ya mtu.
Mm.
Sasa kwa kujua kabisa hiki kiti kinahitaji haki, wakaamua basi kile kiti kiliamua, wakaamua sasa ngoja tu Mfalme Roho Mtakatifu ambaye anakaa nao kule duniani pamoja na Mfalme Yesu ambaye aliamua kulipa gharama, wawe kama mawakili wa kuweza kutetea issue za watoto.
Mm.
Kwa hiyo ndio maana ikipelekwa labda kule makao makuu kwenye kiti cha kifalme wakikaa pale, maana pale ni full haki.
Mm. Mm.
Inapresentiwa bwana Dr. Gunewe kafanya hiki hiki hiki.
Mm. Ndiyo.
Maana yake ni kwamba Mfalme Yesu lazima akinge kifua kwa mfumo wa kisheria.
Eh.
Lakini hapa hapa nilikufa msalabani kwa ajili yake nikafanya hiki hiki. Anatetea advocate.
Eh.
Hapa nilikufa mimi nikarejesha, nilifuta hiki kitu.
Eh.
Bado haki kibana Mfalme Roho Mtakatifu sasa anasema sasa mbona mwenyewe hajaomba msamaha?
Mm.
Mbona mwenyewe hajasema kitu? Unaona?
Ndiyo.
Mfalme Roho Mtakatifu anakuja duniani, anakuwa huku duniani anakuanza kukusaidia, kukutengenezea mfumo wa kuconnect kule kwenye kiti cha kifalme ili wewe ili azungumze kwa niaba yako, kwa sababu akusaidie mchakato wa kisheria.
Mm. Ndiyo. Mm. Ndiyo. Mm.
Na ndio maana yeye akianza kukusemea kule, huku unakuwa connected, unaanza kusikia moyo unauma.
Eh. Yes.
Anasema kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Ndio maana watu wengi wa dini wametafsiri hii ni groanings too deep for words.
Kutamkwa.
Yaani unasikia kuna maumivu.
Yeah. Mm.
Nafikiri watu wengi, mtazamaji, kuna kipindi unawezekana hujafanya dhambi, hujafanya kosa, huna tatizo, lakini unaanza kusikia maumivu, uchungu.
Eh. Eh, unakosa amani.
Yaani unakosa amani, kuna uchungu. Pale ndipo kwa wale watoto kuna connection, Roho Mtakatifu pale anapeleka hoja.
Eh. Mm. Mm.
Maana yake kuna watu wamepanga, let's say, kukuua. Kuna watu wamepanga kwamba huyu kutokana na hiki anapaswa kufanya hivi.
Mm. Mm.
Na ukicheki kule kwenye kiti cha kifalme anasema jamaa, hii hoja imekuja kweli, huyu mtu amekosea, inafuaje? Kwa hiyo maana yake Hoja zinapelekwa kule. Mfalme Yesu anapeleka hoja, Mfalme Roho Mtakatifu anapeleka hoja. Sasa wakati anapeleka hoja lazima na wewe uhusishwe. Ndio maana unaona nafsi yako inaanza kuugua.
Ndio.
Sasa pale ukigundua kile kitu, mwambie Mfalme Roho Mtakatifu, please keep on praying for me. Mfalme Roho Mtakatifu, endelea kupeleka petition kwa ajili yangu.
Okay.
Ukifanya hivyo muda mrefu, sasa wengine wanafikiri labda ni mapepo anakemea.
Basi tupitie jumbe hapa, maana wengi hapo wana maswali ya kutosha.
Kumbe yes, yeah. Sawa.
Huyu anasema I say upo vizuri sana mchungaji. Anasema yeye nimpate.
Mwambie mimi sio mchungaji, mimi ni balozi wa ufalme.
Yes, ni balozi wa ufalme.
Wachungaji wanachunga mbuzi, kondoo na nguruwe. Mimi ni balozi wa ufalme. Asante.
Huyu hapa anasema kwa hiyo hapo dokta, inamaanisha kwamba wanadamu tutapotea njia ya mbinguni kwa kuzifuata dini na madhehebu? Huyu ameuliza. Lakini swali jingine anasema nakubaliana na wewe dokta juu ya kiti cha huruma. Anasema ndio maana Yesu alisema sikuja kwa ajili ya wenye haki. Sehemu nyingine akasema wenye afya hawahitaji tabibu, bali wale wasioweza ndio ambao wanahitaji tabibu. Asante. Huyu anasema anauliza hivi, kukanyaga mafuta ya wacheza. Asante sana, nimekupata. Huyu anasema mimi naomba ni atumie lugha ya asili ya Biblia. Asante sana, nimekupata vizuri. Huyu anasema nipate kama Goodluck. Anasema anaomba wimbo. Asante sana Goodluck, tutakuchezea baadaye. Anasema mwalimu, mimi kwa majina naitwa Adam. Anasema nataka kujua ni kwa nini makanisa mengi yanatoa majibu mengi ya watu na watu wengi wanapona, lakini hatuoni kitu gani ambacho kinakuwa kinafanyika. Huyo imekaje mwalimu? Asante. Wanasema I say Dr. hongera kwa mafundisho mazuri. Anasema nimekupata vizuri na kwa uzuri. Mungu akubariki.
Kuna swali hilo si tungemjibu kwanza?
Nimalizie then utamjibu.
Okay, hamna shida.
Yes.
Utanikumbusha, kuna swali lake zuri sana hilo, utanikumbusha hilo swali.
Ndio. Huyu anasema Mungu akubariki na endelea sana na utumishi by Mpologotolo kutoka Busweru Mwanza. Asante sana. Huyu anasema habari za hapo mjengoni, anasema ni nzuri kabisa. Anasema sasa mchungaji unasema ukweli. Asante sana. Huyu anasema Dokta, Mungu wa ufalme akupe maisha marefu ili uzidi kutuelimisha by Mapesa kutokea Salawe. Asante sana Mapesa, nimekupata. Huyu anasema mwalimu, naomba unipate kama Diana. Anasema tunaomba tuelezee vizuri na ufafanue juu ya kitabu cha huruma, kiti cha huruma, sorry. Huyu anasema nimpate kama Mchokoche kutokea Keko. Anasema amina sana mtumishi. Okay, asante. Tunaweza tukaendelea.
Okay, labda tu kwa kumalizia alafu tumjibu ile swali. Kuna swali moja nimeona la msingi. Watu wengi lazima waelewe. Serikali hii ufalme ni nchi. Ndio maana mpango wa serikali ya mbinguni sio dini wala dhehebu.
Ndio.
Ndio maana tunaalika watu waweze kumwamini Mfalme Yesu.
Ndio.
Wakimwamini Mfalme Yesu waamini pia na kazi ya ufalme, kazi ya msalaba aliyorejesha nini ufalme.
Alishofahamu.
Kristo hakurejesha dini wala dhehebu, amekuja kurejesha nini? Ufalme.
Ndio.
Yes, amekurejesha ufalme. Ufalme ni mamlaka ya serikali ya mbinguni inakuja kufanya kazi duniani. Na ndio maana kazi ya msalaba haijalenga kuja kuleta Upentekoste, haijalenga kuleta siu Protestanti au Katoliki, no, imekuja kurejesha ufalme.
Ndio.
Yaani watu wapate mamlaka kimbingu, warudi kuitawala nini? Dunia. Na ndio mpango wa serikali ya mbinguni.
Ndio.
Na ndio maana ukiangalia hata mtasoma hapa nani tuseme maandiko kutoka kwenye katiba, Bwana Yesu amekazia sana ufalme, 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 ufalme. Sasa naomba tu niwasaidie. Baba yetu ni mwaminifu sana. Baba yetu ana huruma, ndio anasema iweni na huruma kama baba yenu wa mbinguni alivyo na nini?
Ndio.
Na huruma.
Na huruma.
Sasa baba ana huruma, lakini limitation anakuwa ana limitation yake inakuwa kwenye kiti chake cha kifalme, kinategemea wewe unavyotembea na nini na sheria za nchi, ili naye akupe reward.
Ndio.
Sasa na baba alivyotaka kusolve jambo hili akaamua kuweka kiti cha huruma, a seat of mercy.
Ndio. Yes.
Na hiki kiti wana wa ufalme wote duniani kimetengenezwa kwa ajili ya watoto. Yaani jambo lote linalotaka kushughulikiwa kisheria kwa mfumo wa huruma, maanake wazee walikuwa wanakwenda kwenye kikiti ili kwa ajili ya kujadili. Maanake wakijadili kwenye kiti cha kifalme hiki kinahitaji haki.
Ndio. Ndio.
Yaani let's say kwa mfano wewe ukiua mtu, unaona, maanake unahitaji kuuawa.
Ndio.
Maana anauawa kwa upanga, atauawa kwa upanga.
Atakufa kwa upanga pia.
Yes, yeah. Ndivyo inavyokuwa. Sasa kunapotokea mfumo sasa, kunapotokea labda let's say kuna mtoto wao amefanya hiko kitu. Sasa na wanataka washughulikie ili swala, manake ni kwamba lazima waende kwenye kiti cha nini?
Cha huruma.
Cha huruma, a seat of mercy. Watakwenda kulishughulikia kisheria kabisa Kwa hiyo watalishughulikia kisheria, na ili kisheria hii ndio itawapa ule mwanya wa kumsaidia mtoto wao sasa kuweza kumsaidia.
Ndio. Mm.
Angalia ni upendo wa namna gani, na ndio maana jifunzeni sana kuiamini habari njema ya ufalme.
Mm. Ndiyo.
Watu waachane na mitazamo ya dini na nini na madhehebu, waingie kwenye mentality ya ufalme, ndipo wataweza kuelewa vitu vingi kwa upana sana.
Mm. Mm.
Hebu sikiliza, ukisoma Mathayo 3:2 inasema, naomba nitumie toleo la ufalme, inasema badilisheni fikra na mtazamo wenu, kwa maana ufalme wa mbinguni umefika.
Ndiyo.
Unaweza kuona inazungumza nini ufalme hapa.
Mm. Ndiyo. Ufalme.
Ukisoma Mathayo 4:17, na huyu Yohana alisema kwanza.
Mm.
Ukija Bwana Yesu hapa anasema hivi, tangu Mathayo 4:17, tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema badilisheni fikra na mtazamo wenu, kwa sababu ufalme wa mbinguni umekwisha fika.
Mm.
Ukiangalia huko kote ufalme, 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 ufalme. Na ukija hii Mathayo 6:33 anasema hivi, lakini kitu cha kwanza, toleo la ufalme anasema, lakini kitu cha kwanza na muhimu kuliko vyote, Proton, fanyeni utafiti wa kina ziteite kuhusu ufalme wa Elohim na mfumo mzima wa sheria katika ufalme huo, yani haki, kwa sababu haya yote yako ndani ya huo ufalme.
Mm. Mm.
Unaweza kuona. Kwa hiyo Bwana Yesu ametupa challenge kwamba kitu cha kwanza na cha muhimu kuliko vyote, watu wafanye utafiti juu ya nini?
Ndiyo. Mm.
Ya ufalme.
Ndiyo.
Wasifanye utafiti kwa ajili ya Ukristo, sio dini fulani au dhehebu.
Mm.
Ufalme is the key.
Mm.
Ufalme ni serikali, brother.
Mm.
Yaani wale wanaojua civics, ufalme ni monarchical government, ni aina ya serikali. Hiki ndio cha kufanyia utafiti, ndio tunaweza tukaelewa mpango wa serikali ya mbinguni unavyo operate.
Mm.
Na ndio maana unaweza kuona kwa nini mimi najua vitu vingi sana kuvielezea hivi kwa context of ufalme.
Ndiyo.
Kwa sababu mimi kitu nilichofanya miaka zaidi ya 10, nimejikita kudili na kujua nchi za kifalme zina operate vipi.
Mm.
Kwa sababu ndio mentality ambayo itatusaidia kwa ajili ya kutafsiri maisha.
Ndiyo. Mm.
Malkia Jacqueline, naona muda wetu unakwenda na kuna mambo ya msingi ya kuambia watu.
Yes. Mm. Ndiyo.
Labda tu kwa haraka haraka,
Mm.
tunatarajia kuweza leo tutaishia mwisho katika
Somo letu hili.
hili somo linaendelea, lakini hatutakuwepo hapa Star TV.
Mm. Ndiyo.
Tutakuwa kwenye Kingdom Television kwenye YouTube account, na kipindi hiki mwendelezo wake wa sehemu 37 na sehemu ya 37 inayokuja nitaanza kuanza na mamlaka ya ufalme duniani.
Yeah. Mm. Mm. Ndiyo.
Kwa nini hupaswi kwenda kumpeleka mtu kwa mtu fulani akaombewe? Kwa nini unapaswa wewe mwenyewe? Nataka nikufundishe mamlaka. Wote hamtaka kwenda kwa mtu mmoja.
Mm.
Yaani ukifuatilia hilo somo, manake wewe mwenyewe utakaa nyumbani na utamwekea mtoto mgonjwa, hata awe namna gani, na mgonjwa huyu atapata nini?
Mm. Mm.
Afya kabisa. Nitaanza hilo somo sehemu ya 37, lakini sio hivyo tu, lakini nitakufundisha kwa nini kuna mambo mengine huwa yanaruhusiwa hayatoki.
Mm.
Yale mambo ambayo unaona unamwombea mtu afu yanagoma, ufanye nini?
Mm. Ndiyo.
Nitakupa mwongozo, kwa sababu sio kila kitu unaweza kuombea kikatoka.
Wow.
Kuna wakati mwingine ni mapepo tu yanaweza kutoka, lakini kuna baadhi ya ugonjwa unaweza usitoke kwa sababu ya utukufu.
Ndiyo. Mm. Naomba we, lakini hamna kinachotoka.
Nitakufundisha principle.
Mm.
Nitakufundisha principle kwa nini inaruhusiwa kitu kama hiko.
Mm.
Kwa hiyo kuanzia sehemu ya 37 tutaanza kuendelea, nitafafanua mamlaka, jinsi ya kuijua mamlaka ya tuseme mamlaka ya raia ufalme dhidi ya nguvu za giza, na namna ya kudili na magonjwa, namna ya kudili na udhaifu mbalimbali.
Mm. Mm. Mm.
Ni sehemu ya 37.
Ndiyo.
Na katika sehemu ya 37 tutaangalia itafanyika kuanzia kila Jumamosi.
Mm.
Naomba unanitazama kila Jumamosi tutaendeleza hiki kipindi sehemu ya 37 na kuendelea, lakini itakuwa kwenye YouTube channel ya Kingdom Television na tutakuwa live kila Jumamosi na itakuwa saa 3 mpaka saa 4.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hatutakuwepo tena Jumapili, naomba mtaarifu mtu mwingine yote, hatutakuwa tena Jumapili tena.
Ndiyo. Mm.
Leo ndio siku yetu mwisho hapa Star TV, lakini kuanzia episode ya 37 na kuendelea tutaziendeleza kwenye Kingdom Television YouTube channel.
Mm. Mm. Ndiyo.
Nitakuwa live kuanzia kila Jumamosi.
Wow. Ndiyo.
Nitafundisha live kila Jumamosi kuanzia saa 3 mpaka saa 3 mpaka saa 4.
Saa 7. Ah, mpaka saa 4, saa moja.
Yes, Jumamosi alisali moja saa 3 mpaka saa 4.
Mm. Mpaka saa 4.
Kwa hiyo naomba usikose Jumamosi saa 3 mpaka saa 4, na wale ambao hawajui channel ya kufuatilia, tafadhali sana wewe utaandika pale muulize Dr. Gunewe.
Gunewe.
Andika tu muulize Dr. Gunewe, itakuja kitu kinachoitwa Kingdom Television.
Gunewe. Okay.
Nenda pale subscribe mapema ili nikianza yale somo Jumamosi ijayo, ili usiweze kupitwa sehemu ya 37.
Eh. Mm. Mm.
Tafadhali sehemu hii tunaendeleza masomo yetu, lakini kwenye Kingdom Television kwenye YouTube channel, na katika hiyo YouTube channel tutafanya kila Jumamosi kuanzia saa 3 mpaka saa 4, itakuwa lisali moja, na tutakuwa live kabisa YouTube kila Jumamosi muda huo kwenye Kingdom Television.
Mm. Ndiyo. Yes.
Ili upate hii Kingdom Television, tafadhali sana utaandika muulize Dr.
Mm.
Gunewe, Dr Gunewe, alafu itakuja utakuta kuna masomo mengi mengi, angalia imeandikwa Kingdom Television.
Gunewe.
Nenda pale subscribe ili uweze kupata masomo haya. Na kama inakuchanganya basi unaweza akaandika kwa namba yangu.
Ndiyo.
Unaweza kuandika kwa namba yangu basi nitakupa link.
Kataja namba.
Namba yangu ni 0762 0762 60 94 68, 0762 60 94 68. Hebu nitumie message WhatsApp, usitume kwenye message ya kawaida, tuma WhatsApp ili nikupe link ya hiyo YouTube channel ili usubscribe, ili usikose na mwendelezo wa vipindi vinavyokuja kuanzia episode au sehemu ya 20, sehemu ya 37 na kuendelea.
Na kuendelea.
Tunakuwa mwendelezo kwenye YouTube channel ya Kingdom Television. Sasa nitaanza katika hiyo sehemu ya 37, nitaanza kukufundisha kwa nini nataka nikusaidie ili usianze kukusanyika ukaanza kujifunga kwa mtu mmoja mkajazana uwanjani. Unaweza ukafanya kitu mwenyewe nyumbani. Bwana Yesu ametuambia tuwafanye mataifa kuwa wanafunzi, tuwafundishe watu how to do it.
Ndiyo. Wanafunzi. Ndiyo.
Kuna watu wanapenda wakuchukue hela zako watukuze, wanataka wafanye wao, lakini sio mpango wa Mfalme Yesu Kristo. Mpango wake, natakiwa mimi nikufundishe jinsi ya kutoa pepo, namna ya kuponya magonjwa, namna ya kufanya vitu, namna ya kutumia mamlaka yako ili uweze kuweza kupata uponyaji, kufanya kila kitu. Nitakufundisha, na hapa ni bure tu, ni wewe kuangalia bando yako na kunisikiliza.
Ndiyo.
Nataka nikwambie utapata matokeo makubwa sana. Tafadhali sana naomba tusikose. Lakini
Lakini kuna vitabu dokta, unaweza kuambia watu juu ya habari ya vitabu namalizie.
yes, kuna vitabu kwa wale ambao wanahitaji kuweza kupata vitabu. Tuna Katiba ya Ufalme ambayo ni toleo la ufalme. Tumetafsiri kutoka kwenye lugha za asili na ndio nalitumia hapa. Kwa hiyo toleo hili, kwa hiyo tunalipata, unaweza kupiga simu ukapata hili toleo la Biblia, Katiba ya Ufalme.
Ndiyo.
Tumetafsiri kutoka lugha za Kiebrania na Kigiriki, kwa hiyo ni tamu na linaeleweka zaidi. Lakini pia kwenye vitabu tuna package ya vitabu 6 vya kwanza na package 6 vitabu vya pili, vyote vinafundisha habari za ufalme na kufunua vitu.
Ndiyo.
Watu wasikose kupata vitabu hivi ili viweze kuweza kuwasaidia. Naomba Malkia Jacqueline wakumbushe watu kwamba tunahama tunakwenda kwenye Kingdom Television. Hebu wakumbushe muda na siku.
Okay, mtazamaji, kama alivyosema Dr. Gunewe hapa, tutakuwa tunapatikana YouTube kuanzia Jumamosi ijayo.
Yes.
Muda ni saa 3 asubuhi mpaka saa 4 live.
Live
Kwa hiyo ingia pale YouTube, andika muulize Dr. Gunewe, andika DR Gunewe, nitakuletea pale Kingdom Television.
Television. Yes.
Then una click pale, unaangalia, atakuwa live kufundisha ya masomo.
Tutakuwa live pale. Yes.
Maana tupo katika somo la 36, then ni mwendelezo 37.
Tutaendeleza saa 7. Yes. Kwa hiyo wale wote wanaoangalia mwambiane, waambieni na wengine wengi kwamba tunahamia kwenye Kingdom Television YouTube channel Jumamosi saa 3 mpaka saa 4, na utakuwa live kabisa, kipindi kitakuwa live na tukiendeleza masomo. Baada ya masomo kumaliza kufundisha mamlaka ya kifalme, namna ya kudili na magonjwa, pepo wachafu. Wewe mwenyewe ukiwa nyumbani, nataka nikufundishe wewe usianze kuanza kwenda kwa watu, nataka ufanye mwenyewe, uwe na mamlaka. Lakini tukitoka hapo tutafundisha uchumi wa ufalme. Yaani kwenye ufalme huku kuwa tajiri ni kitu cha kawaida sana, kwa sababu ni mfumo.
Kabisa.
Nitakufundisha namna, kwa sababu Bwana Yesu anasema habari njema, wa maskini wanahubiriwa habari njema.
Njema.
Maskini anacho habari ni maskini anahitaji habari njema ya ufalme ili awe tajiri. Kwa hiyo naomba tafadhali usikose mwendelezo huu ili tuweze kupata maarifa haya. Nafikiri nashukuru sana, nafikiri hapo nime nani.
Yeah. Yes. Okay, na mtazamaji, kama alivyosema Dr. Gunewe, hivyo hakikisha kwamba una subscribe ili kuwa wa kwanza kuweza kupata mafundisho haya na kuweza kupata notification kwamba tunaendelea vipi. Hivyo ni kushukuru pia kwa wewe ambaye umekuwa pamoja nasi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki cha Amka Tumsifu Mungu. Ni matumaini yangu kwamba umeweza kujifunza mambo mengi mazuri kuhusiana na ufalme wa mbinguni. Mimi na wewe tumepewa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka.
Nyoka na nge, tena na nguvu za yule mwovu.
Ndio. Kwa hiyo hakikisha kwamba haya mamlaka unayatumia vizuri.
Unatumia, usianze kumwambia ukaenda kwa mtu eti unaenda kwa mtu unatoa unalipishwa 500,000. Huo ni ujinga. You can do yourself, unaweza ukafanya mwenyewe.
Ndio kabisa.
Naomba usikose sehemu ya 37 ambayo tutaingia kwenye YouTube channel ya Kingdom Television, na kama itakusumbua kupata, andika muulize Dr.
Yes.
Gunewe, itakuja Kingdom Television, subscribe pale, utafuatilia Jumamosi saa 4 mpaka saa 3 mpaka saa 4.
Gunewe.
Lakini kama utashindwa, basi watumie namba yangu, nitumie message kwa WhatsApp.
Yeah. WhatsApp.
Nitumie message, naomba link ya ile YouTube channel ili tuweze kufuatilia Jumamosi, na namba yangu ni 0762 60 94 68. Una moja kwa moja na mimi Kuweza kukusaidia. Mimi naomba niage kabla na mimi naomba nikuage. Amani ya Yesu Kristo iwe pamoja nawe. Naomba Malkia Jacqueline, karibu tumalize tufungie kipindi.
Okay, na mtazamaji, na mimi langu jina ni Jacqueline Venant. Usiache kutazama Star TV, usiache kutazama vipindi vinavyoendelea. Mimi na wewe ni wa thamani, ninakupenda na ninakuthamini. Kwa heri.
Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi. Njoo pamoja tumshangilie Mungu wetu kwa mema anayotutendea kila siku. Utasikia.